Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
Tamaa za wanadamu ndio mambo ya kuacha. Moja ya kuacha ni nini? Tamaa za wanadamu. Endelea.
Bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Huu muda wa kukaa hapa duniani ni mchache. Muda wa kukaa hapa duniani, badilika, badilisha.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa,
Ndio tulifanya mambo ya mataifa huko nyuma, huko nyuma yatosha. Sema sasa umeokoka, vile ulikuwa hujaokoka na sasa ni vile vile.
Kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi Na karamu za urathi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu.
Na tamaa na ulevi. Hao wanadamu hao wa kawaida wanaona ni kawaida. Yaani usipofanya yale mambo ambayo wao wanafanya wanaona ajabu. Lakini mambo ni yale yale, yale ya zamani yale ni yale yale. Labda kilichobadilika sasa unaenda overcomers, lakini mengine ni yale yale. Tangu sasa, anasema mtumishi wa Mungu Paulo, tangu sasa msiendelee. Nakwambia moja ya maandiko mazito kwenye Biblia ni hili andiko. Hili andiko ni kali sana. Na kwa nini alifikia mpaka kuambia hapo? Tangu sasa. Aliwaona wanaendelea vile vile, aliwaona hawabadiliki, aliwaona wako vile vile. Hey, na ulibe.